Utakuwa ni Mkristo usiye na impact. Huwezi. Utakuwa ni Mkristo ambaye unaogopa hata mapaka tu yakigombana usiku, unaanza kusema wamenitembelea. Halo? Unaanza kutafuta simu ya mchungaji, hey, niombee bana. Nini? Mapaka yamelia hapa kwangu, nahisi kama kufa kufa hivi. Yaani paka wakilia unahisi kwamba umetembelewa na mchawi, sasa wanataka kukuua. Lakini uwezo ambao utatolewa na Mungu hauwezi kutolewa. Hakuna kitu kingine kinaenda kikatoa uwezo huo. Endelea mtu wa Mungu.
Lazima tuishi maisha ya namna mbili.
Sasa solution ni lazima tuishi maisha ya namna mbili.
Maisha ya kufikiri na kutenda.
Maisha ya kufikiri na kutenda.
Maisha ya maombi ya kimoyomoyo na juhudi katika kazi.
Maisha ya maombi ya kimoyomoyo na juhudi katika kazi.
Maombi na juhudi.
Maombi na juhudi.
Juhudi na maombi.
Juhudi na maombi.
Itakuwa shughuli ya maisha yenu.
Itakuwa shughuli ya maisha yenu.
Hamna budi kuomba kana kwamba ufanisi na sifa ni vya Mungu.
Sawa.
Na kutenda kazi kana kwamba wajibu wote ni wako.
Yaani ngoja nikwambie wewe mzee wa kanisa wa Sakina, wewe mwimbaji wa Sakina, imba kana kwamba hautaimbaga tena. Ah, mbona msemi amina? Aha. Imba, ukipewa kazi fanya kana kwamba hautaifanya tena. Yaani ngoja nikwambie, kama tukitambua hili kanisani tunaacha usumbufu. Huyu mchungaji anapata kazi nyepesi sana. Kuna watendakazi mko wakuu wa idara. Taarifa tu sasa hivi ni mwezi tunafunga taarifa muda sio mrefu. Tutaanza kusukumana we taarifa huleti, nini huleti, kana kwamba ulilazimishwa kupewa cheo hicho. Fanya kana kwamba hutaitwa tena kuwa mkuu wa hiyo idara. Halo? Halo? Anasema kama kuna kitu tunatakiwa kufanya kwa sasa, tunatakiwa kuwa na maisha ya namna mbili, kuomba na kufanya kazi kwa jitihada zote. Mambo mawili, juhudi na maombi. Maombi na nini?
Juhudi.
Jamani, jitoeni kwa Bwana. Tumika mpaka Mungu aseme kweli, hiki ni kifaa changu. Niliwasomea ile fungu. Mungu anasema wale wanaojitoa kumtumikia Bwana anafanyaje? Anawaheshimu. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba wale wote wanaojitoa kumtumikia Bwana, Yohana 12:26, Bwana atawaheshimu. Sasa sio watumishi wa dhembe wanaoheshimiwa, ni wale wanaofanya kazi zao kwa jitihada, kwa juhudi. Fanya kazi kana kwamba wajibu wote ni wako, kana kwamba kanisa lote la Sakina linakuangalia wewe kutimiza majukumu. Hata kama ni mkuu wa shule ya Sabato, tenda kwa wema, tenda kwa jitihada. Mzee wa kanisa, acha uzembe, acha kulala, tembelea washiriki, tia moyo watu, simamia mipango ya kanisa, acha fanya kwa jitihada zote. Ndiyo maisha ambayo Mama White anashauri tuyaishi. Lakini namba mbili, maombi. Maombi. Endelea baba.
Hakuna mtu aliye salama kwa siku moja au saa moja pasipo maombi.
Hakuna mtu aliye salama kwa siku moja au saa moja bila maombi.
Yule ambaye kazi yake ni kuomba tu na hafanyi jambo lingine lolote,
yule ambaye kazi yake tena ni kuomba tu na hafanyi chochote tena,
hatimaye atakoma kuomba.
Hey, ataacha kuomba. Ukiwa tu muda wote tu unasema naomba, naomba, usiombe muda wote. Ukiomba omba kimoyomoyo, huku unafanya jambo, huku unafanya kazi ya Bwana. Mungu anataka akuonyeshe uweza wake katikati ya matendo. Tunatakaswa tukiwa kazini. Hatutakasi tukiwa tumejifungia tu tunalia na Bwana. Omba ndio, endelea na maombi, usiache. Hautakuwa salama kwa lisaa au kwa dakika moja, lakini usiombe tu ukaacha kufanya kazi. Hakuna kanisa la nyakati hizi tunawatia moyo, ukiomba nenda ukafanye kazi, alafu utayaona matokeo yake. Kuna watu wanakuambia sasa tunaomba tu.
Ni maisha ya namna mbili, kuomba na jitihada za kazi. Hasa kama unaomba tu, nani ataenda hasa kuwashuhudia watu? Unaomba Mungu tupatie wabatizwa 500, wanakujaje? Omba kweli, Mungu tupatie wabatizwa, tuko kwenye effort, Mungu tupatie wabatizwa 500, alafu ingia mtaani watafute. Utakutana na watu huko ambao wako tayari, utawaita, watakuja, utawabatiza. Hakuna muujiza utatokea hewani. Hata jana mliona Mungu anamuuliza Musa, una nini? Akamwambia na fimbo. Hiyo hiyo ndio itakuwa inafanya miujiza. Ukinyosha mbinguni linatokea giza. Halo, na kadhalika. Mungu anataka kukutumia. Kaa kwenye mkao wa kutumika kwa kuonyesha unatia jitihada kwenye shughuli ambayo Mungu amekupatia. Endelea mtumishi wa Mungu. Nimeishia hapo hiyo. Wapendwa, ninawatia moyo mchana wa leo. Mungu ametuita kutumika. Anatutaka katika maisha ya nyakati hizi tutie juhudi. Tunajifunza ni kweli tunaokolewa kwa neema itokanayo na imani kwa Kristo. Hakuna anaye doubt jambo hilo. Na sisemi hivi kusema matendo yako yatakuokoa au yatakupatia wokovu, hapana. Ninachokisema, jitihada zako ukijumlisha na imani ulio nayo kwa Mungu, sasa hivi vyote viwili vikaunganika kwa pamoja, kazi itakayofanyika hapo sio ya kawaida. Kwa bahati mbaya sana leo, ndio maana unaona kwenye kila kitu tunashuka. Mambo ya kiroho yanashuka, kazi za kanisa zinashuka, kwa sababu watu tumekuwa na uzembe mkubwa wa kizazi cha leo. Na mambo unavyoona humu kanisani tunavyofanya uzembe uzembe hivi, na ndivyo na maisha yetu kule duniani tunaenda hivyo hivyo. Tunakuwa wazembe wazembe, wazembe wazembe. Yani hatuko strong. Lakini Mungu anatutia moyo mchana wa leo, wana Sakina, na wewe unayetutazama. Mungu anataka uombe sana, sawa, lakini ufanye kazi sana, jitihada iwepo. Mungu amekupa shamba la ekari 10. Unaanza kusema Mungu, naomba unipatie chakula humu kwenye hili shamba la ekari 10. Alafu narudi ndani kulala. Mungu atakushangaa. Na utashangaa, utaanza kuwa mtu wa wivu tu. Wenzako unaanza kushangaa, hey, Mungu, hata kuna watu hawaombagi lakini wamepata chakula. Unaanza kuwa mtu wa wivu na kushangaa wenzako. Muombe Mungu, alafu shamba la eka 10 nenda ukalime. Uone Mungu atakachokutendea. Ninawatia moyo mchana wa leo wana Sakina, jitihada na maombi, jitihada na maombi. Hebu tuone sasa kielelezo cha Henoko. Henoko ambaye Mungu alimtwaa, yeye alikuwaje? Karibu.
Henoko alitembea pamoja na Mungu kwa miaka 300 kabla ya kuhamishwa kwenda mbinguni. Na hali ya ulimwengu wakati ule haikuwa inafaa zaidi kwa ajili ya kukamilisha tabia ya Kikristo kuliko ilivyo leo.
Sikiliza, msikilize kwa makini sasa. Kuna watu mnadhani Henoko aliishi kipindi kizuri. Mama White anatufunulia kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura hiyo ya 5, ni ukurasa wa ngapi huo tunasoma sasa?
54.
Ukurasa wa 54 wa kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Jamani, tunawatia moyo, mwinjilisti yuko hapa. Nunueni vitabu vyetu vya rejea na dondoo za roho ya unabii. Mwinjilisti yuko hapa, na leo tutakuwa na changizo maalumu mchana. Tunatamani hivi vitabu tuvinunue na tuvisome, ni vya kwetu. Asabu sikilizeni Mama White anatuambia nini kielelezo cha Henoko. Rudia tuendelee.
Henoko alitembea pamoja na Mungu kwa miaka 300 kabla ya kuhamishwa kwenda mbinguni.
Henoko alitembea na Mungu kwa miaka 300 kabla ya kuhamishwa kwenda mbinguni.
Na hali ya ulimwengu wakati ule haikuwa inafaa zaidi kwa ajili ya kukamilisha tabia ya Kikristo kuliko ilivyo leo.
Hali ilikuwa mbaya sana. Tabia za watu zilikuwa ni chafu vibaya mno.
Na ni kwa jinsi gani Henoko alitembea na Mungu?
Sasa ni kwa jinsi gani Henok aliamua kutembea na Mungu?
Alielimisha akili yake na moyo wake kujisikia kuwa Mungu alikuwa pamoja naye daima.
Sasa msikilize kwa makini. Alielimisha nini? Twende taratibu msomaji.
Alielimisha akili yake na moyo wake.
Alielimisha akili yake na nini?
Na moyo wake.
Na moyo wake.
Kujisikia kuwa Mungu alikuwa pamoja naye daima.
Kujisikia kuwa Mungu alikuwa pamoja naye namna gani?
Daima.
Basi. Subiri, tutaendelea. Tulia kidogo hapo. Tatizo tulilo nalo wapendwa leo ni nini jamani? Chola kidogo hapa. Shida ni nini? Akili yetu na moyo wetu. Maana tunaposema akili na moyo tunapungukiwa maneno ya Kiswahili, lakini tunamaanisha mindset, mind ya mwanadamu, ufahamu wetu. Henok, hatua ya kwanza aliyoifanya alipoamua sasa ninaamua kutembea na Mungu, akaielimisha akili yake na moyo wake. Tatizo ni akili zetu tumezijaza nini? Halo? Pastor Nyakilele, 2019 nilienda Ethiopia kufanya ile TMI. Miongoni mwa wachungaji ambao tulienda kuhubiri kule. Tulivyofika kule Ethiopia, nikashangaa jambo lifuatalo. Siku wabatizwa alivyojitoa kubatizwa. Halo? Wabatizwa alivyojitoa kubatizwa, nikashangaa mashemasi wamewaacha wabatizwa wakaja na nguo zao za ndani wamekuja kubatizwa. Halo? Sasa sisi nikaenda kujiuliza, Tanzania kwa nini watu tunawavalisha mablanketi? Umewahi kujiuliza swali? Walikuja kama walivyo, aliye na kichupi na nini, ameingia hivyo hivyo ndani ya maji, mabinti na nini, na mchungaji anabatiza bila nini? Bila tatizo. Mimi ndio napata tabu, wenzangu wala hawana shida. Nikagundua kumbe Tanzania tumeathiriwa na kitu fulani. Huenda akili zetu ziko mbali. Halo? Tunawaza vitu vya nini? Vibaya. Yaani tayari huwa tunawaza hivi, huwa tunawaza nini mpaka tunawafunika mablanketi? Halo? Wakabatiza, mchungaji anabatiza. Sehemu niliyokuwepo pale, siku moja nikawa nahubiri. Najua nahubiri kwa Kiingereza, wanatafsiri kwenda kwenye lugha yao. Wana changamoto kidogo kwenye lugha. Wanaongea ki alamu. Sasa siku moja nikawa nahubiri, nimechemka kwenye mimbari, nasema waasherati hawataenda mbinguni. Hey, pastor, nimechemka kwenye mimbari kabisa. Hasa mtafsiri wangu akaniuliza, unamaanisha nini waasherati? Hilo neno linawashinda watafsiri wengi. Hata Burundi juzi nilisema hivyo, akashindwa kutafsiri. Kabidi nimdadavulie kidogo. Nilivyolidadavua lile neno, nikamwambia ni kijana ambaye hajaoa na ni wa kike au wa kiume, wanapokutana kimwili, hilo neno ndio linamaanisha waasherati. Akaniambia hatunao watu hapa. Halo? Akaniambia Uasherati hapa kwetu hatuna. Yaani kijana ambaye hajaoa na binti ambaye hajaolewa wakutane kwa tendo la ndoa, hapa kwetu hamna. Ni it is an abomination. Ni tendo ambalo haliruhusiwi katika jamii, na ukifanya hivyo unatengwa, unapelekwa kijijini, unatengwa. Kwanza unaweza ukapewa adhabu kubwa, na unatengwa kwenda kijijini, unaenda kuwekewa wigo fulani, unawekewa, unazingirwa fulani hivi, unaachwa huko, maana umefanya tendo ambalo jamii halikubaliani nao. Hey, nilikuwa mji unaitwa Awasa. Kilomita 70 kutoka hapo Awasa. Ukifika Addis Ababa unatembea kilomita 350 unafika mji unaitwa Awasa. Alafu kutoka Awasa kwenda eneo nililokuwepo ni kilomita 70. Wakaniambia hapa hamna hiyo kitu. Nikauliza kingine, vipi hapa takwimu za ugonjwa wa ukimwi? Hayupo hata mmoja mgonjwa wa ukimwi hapa. Pastor, unazungumzia ukimwi? Hatuna mtu mgonjwa wa ukimwi hapa. Hivi mnanielewa? Halo? Wakasema habari ya unaenda hospitali pale, kwanza hospitali ukutani na eti wagonjwa hivi hamna. Na jamii ya watu wengi pale walikuwa ni ili dhehebu linaitwa Ethiopia tuna Orthodox. Ni 65% ni Orthodox. Sasa Orthodox tunaingiliana nao mafundisho 14. Imani za msingi 14 tunaingiliana nao. Ila 14 tunatofautiana nao. Sasa kwao kwenye kijiji kile hata kifo, mtu kufa ni ishu kubwa kwao. Yaani mimi nimekaa pale hawajatangaza kifo cha mtu. Kwa hiyo mtu akifa it is an issue, amekufa kufaje? Nini kimemuua? Maana vyakula vyao wanavyokula wale jamani kama wanakula dawa. Walijaribisha na mimi kunipa vyakula pastor. Nasema hivi vyakula kwa kweli kama tungekula Tanzania ilikuwa ni dawa tu. Wanakula dawa wale, sio vyakula. Kwenye mkutano tuliokuwepo waliniletea fujo. Wale wakatuma vijana wa Orthodox wale na nini na nini. Sasa wakawa wanapiga kelele humo, wanaleta fujo huko, wanataka kutuletea shida. Nikasimama nikatangaza, okay, nyinyi mnaotuletea shida, sisi tumekuja kufanya mkutano hapa wa Mungu. Nitawaombea hapa wote mtafariki, kesho tutawazika. Alivyotangaza kwamba watakufa, wakakimbia wote, wakasema sisi hapa habari ya kifo tufe kabisa tuzikwe, hamna. Ndio ikawa mwisho wa zile kelele. Hata kifo eneo lile ni changamoto, maana hali yao walivyojiweka. Hasa nikaanza kupata shida, nikagundua hawa watu uelewa wao ukoje? Akili zao wamezielekeza nini? Akili zao hazijaelekezwa kwenye uasherati na uzinzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano ukaishi katikati ya wazinzi na usiwe mzinzi. Akili yako unaielekeza nini? Kuna uwezekano wa kuishi katikati ya waasherati, ila akili yako ukaielekeza, mimi siwezi kuwa mwasherati, ni mpaka nimeolewa kwenye ndoa ndipo nitafanya tendo la ndoa. Inawezekana pale kazini kwako kuna watu ni wapiga dili, wala rushwa. Unaielekeza akili yako, mimi katikati ya wala rushwa, mimi sitakula rushwa. It is mindset, akili na moyo unauelekeza kwa nani? Sasa nilipata shida kule, nikasema kumbe si ndo tuna tatizo. Akili zetu zimejawa na nini? Akili zetu tumezielekeza nini? Katikati ya watu waovu, katikati ya uchafu unaofanyika, unaweza ukaiambia akili yako na moyo wako ukauelekeza kwa Bwana, na hayo maovu siwafanye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee, mwenzetu Henoko.
Aliielekeza nini? Rudia hapo afu twende.
Alielimisha akili yake na moyo wake kujisikia kuwa Mungu alikuwa pamoja naye daima.
Alielekeza akili yake na moyo wake kujisikia ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye daima.
Na wakati alipokuwa anafadhaika, maombi yake yalipanda kwa Mungu ili amlinde.
Wakati alipojihisi kukosa nguvu, maombi yake yalipanda kwa Mungu ili Mungu ampatie ulinzi. Ulinzi dhidi ya nini? Ulinzi dhidi ya akili na moyo. Maana ndivyo ndio vyenye shida, akili na moyo. Alipokuwa akishindwa majaribu, akili yake ikivutwa na mivuto ya duniani, akili yake ikitaka kuvutwa na dhambi za duniani, alikuwa anasema, Mungu wangu, Baba yangu, hebu angalia sasa akili yangu tena inataka kuvutwa na uovu huu. Alipokuwa dhaifu, alimwita Mungu, Mungu nisaidie. Akili yangu na mawazo yangu na moyo wangu unataka kutekwa mbali na wewe Baba, nisaidie.
Alikataa kufuata mwenendo wowote ambao ungemkosea Mungu wake.
Alikataa kufuata mwenendo wowote ambao ungemkosea Mungu wake.
Alimweka Mungu mbele yake daima.
Alimweka Mungu mbele yake daima.
Aliomba, nifundishe njia yako ili nisije nikafanya kosa.
Nifundishe njia yako ili nisije nikafanya kosa.
Ni nini mapenzi yako kwangu?
Ni nini mapenzi yako kwangu Baba?
Nifanye nini ili nikuheshimu wewe Mungu wangu?
Nifanye nini ili nikuheshimu wewe Mungu wangu?
Kwa kufanya hivi alikuwa anadumu kutengeneza njia na mwenendo wake viendane na amri za Mungu.
Kwa kufanya hivyo alikuwa anaweka njia ili moyo wake uweze kumtii Kristo.
Naye alikuwa na hakika na tumaini katika Baba yake wa mbinguni.
Alikuwa na tumaini kwamba Mungu hawezi kumtosa.
Kwamba angemsaidia.
Mungu hawezi kumtosa, ni lazima atamsaidia. Alikuwa na tumaini na uhakika huo.
Hakuwa na wazo wala nia ya kufanya mapenzi yake mwenyewe.
Hakuwa na wazo wala nia ya kufanya mapenzi yake.
Yote alikuwa yamezama katika mapenzi ya Baba yake.
Yote alizama katika mapenzi ya Baba yake.
Sasa Henoko alikuwa mwakilishi wa wale watakaokuwa duniani wakati Kristo atakapokuja.
Sikiliza, wakati Kristo anarudi mara ya pili, wale wote tutakaoishi tukimngoja Kristo akirejea mara ya pili, ni lazima tufikie viwango vya Henoko. Halo? Halo? Hebu mshike mkono jirani yako. Muulize swali, unaiambia nini akili yako? Muulize, unaiambia nini akili yako? Unaiambia nini akili yako kuanzia sasa? Nisikilize, Mama White anasema Henoko aliwakilisha wale wote watakaoishi, watakaokuwa hai mpaka Yesu atakaporudi mara ya ngapi? Ni lazima ili Yesu atukute tuko tayari kumlaki tukiwa hai. Ni lazima tuwe tumefikia kuzielimisha akili zetu kama Henoko alivyofanya. Halo? Unaona watu wanaenda kwenye baa, watu wananunua pombe, wewe unaiambia hivi, akili yako hainywi pombe. Halo? Unawaona watu wanapelekwa guest na wanaingia guest, unaiambia akili yako, mimi siingii guest. Wamama na wadada na wababa mpo hivyo tu. Halo? Leo tunafanya wito wa kuachana na kuelimisha akili zetu. Haleluya. Haitakiwi. Sikiliza, Mama White anasema wakati wa kurudi kwa Kristo mara ya pili, wale wote watakaokutwa wakiwa hai, Henoko alikuwa ni kiwakilishi chao. Hatuwezi kuhamishwa kwenda mbinguni kama hatujafikia hivyo viwango. Eti Mwadventista naye unaenda kucheza muziki disco umo. Halo? Halo? Unaielimisha mambo yote ya duniani umo. Hamna. Ni lazima tuhame wangali tuko duniani. Yaani tunaishi na watu, tunaishi kweli na hali ya uovu iko mbele yetu, wakati wenzako wanatazama mapicha yasiyofaa kwenye simu, wewe unaielekeza akili yako ya kwamba mimi siangalii picha zisizofaa. Na shetani ametuteka leo, watu wazima, watu wadogo, vijana kwa watoto, kwenye simu. Halo? Unaangalia nini kwenye simu? Fanya maamuzi leo. Iambie akili yako, hapana, mimi siangalii vitu visivyofaa kwenye simu. Hapana. Kwani lazima uwe na Facebook linaloonyesha watu wanafanya mapenzi kila wakati? Yaani yamejazwa maana ni umo umo mapenzi umo umo kila wakati. Akili yako unadhani kile unachoangalia, Mama Waita amesema kile tunachokiangalia ndicho akili zetu zinafanyaje? Zinalishwa. Namna tunavyoangalia tunabadilishwa kwa kutazama vile tunavyoviona. Hasa muda wote kwenye Facebook unaona nini? Si ni zile short video zinaonyesha mapenzi, mara watu wamefanya nini? Oh, sasa akili yako inaachaje kutekwa na mapenzi? Utaachaje kutongoza waimbaji wote wa kwaya na wewe ni mwalimu wa kwaya? Halo? Samani walimu. Simaanishi nyie walimu wa kwaya. Kwa sababu nini? Unaangalia unacholishwa. Unalishwa nini? Unalishwa mapenzi. Mapenzi. Kwa nini usiwe hivyo? Yaani wewe utashindwaje kupractice akati mwalimu simu ameshakufundisha? Kuna watu wanaangalia ngono kwenye simu. Wamekuwa addicted. Kuna vijana walikuja wanalia kwenye makambi fulani, pastor, yani sisi tuko addicted, tuombee tu. Yaani mimi nikishika simu tu naingia huko. Mchana wa leo Sakina, na wewe unanitazama, lazima tufanye maazimio. Na maazimio ya leo ni kuelimisha akili zetu. Hakuna namna. Kama unataka kwenda mbinguni, lazima uhamishwe ukiwa hapa. Mbona hata msemi amina? Mnaipenda dunia, si ndio? Na mambo yake. Sikiliza, kama kweli unakusudia kwenda mbinguni, ni lazima uhamishwe ukiwa hapa. Endelea baba, tumalize.
Henoko alikuwa na majaribu sawasawa na sisi.
Henoko alijaribiwa sawasawa na sisi. Hakuna jaribu unalolipitia wewe ambalo Henoko hakulipitia.
Alikuwa anazungukwa na jamii isiyopenda kutenda haki kama ile ituzungukayo sisi.
Ili alizungukwa na watu wasiotenda haki, wasiopenda kutenda haki kama wanaotuzunguka.
Hali ya mazingira ilikuwa imenajisiwa na dhambi na dhuluma kama ilivyo yetu.
Yaani hali ya mazingira ilikuwa imenajisiwa na dhambi na dhuluma. Leo kuna watu wanadhulumu huku. Tuna kila kinachoendelea sasa wakati wa Henoko kilikuwepo.
Lakini bado aliishi maisha ya utakatifu.
Lakini bado Henoko aliishi maisha ya utakatifu.
Hakunajisiwa na dhambi zilizokuwa zimeenea katika kizazi kile alimoishi.
Hakunajisiwa na dhambi.
Hata sisi leo tunaweza.
Hata sisi leo jamani wapendwa, hata sisi leo
Tunaweza kudumu kuwa watakatifu.
Tunaweza kudumu kuwa watakatifu.
Na tusioshawishika kutenda dhambi.
Na tusioshawishika kutenda dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Baada ya hayo Mungu alimfunulia siri ya moyo wake. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa umekuwa rafiki wa Mungu, Mungu anakufunulia siri ya moyo wake. Haleluya. Henoko baada ya kujikana nafsi na akaamua kuishi alivyoamua kuishi, Mungu akamfunulia siri ya moyo wake. Mungu alimfunulia mpango wa kuikomboa dunia. Kwenye ile miaka 300 Henoko akashangaa, Mungu anamfunulia mpango wa kuikomboa dunia. Lakini Mungu akamwonyesha gharika. Kumbuka Henoko anaishi, gharika ilikuwa haijatokea. Na ni kizazi cha mbele yake tu, baada ya maovu kuwa mengi. Yalianzia kuanzia kwenye kizazi chake, maovu yaliyomkasirisha Mungu. Mungu akamfunulia gharika itakavyokuwa.
Lakini Mungu hakuishia hapo. Mungu akamfunulia kuzaliwa kwa Mwokozi, maisha na kifo cha Yesu Kristo. Akamwambia baada ya gharika wanadamu tena wataishi kwa kipindi kadhaa. Alafu akamfunulia Mwokozi atakuja kuzaliwa, na huyu Mwokozi atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Henoko akaonyeshwa hiyo siri. Lakini baada Yesu, Henoko akafunuliwa namna Yesu atakavyochagua mitume, akafunuliwa akaonyeshwa kanisa la mitume, akafunuliwa akaonyeshwa kanisa la awali, na baadaye akafunuliwa akaonyeshwa kanisa lile la kwanza, na baadaye Mungu akamfunulia vizuri kabisa, akamaanisha baada ya kitambo kidogo litakuja kutokea kanisa la masalio la siku za mwisho. Baadaye akamfunulia akamwambia, baada ya kanisa la masalio Yesu atarudi tena mara ya pili kulichukua kanisa hilo. Baadaye akamfunulia akamwambia, kanisa lile nitalikaribisha nyumbani, watu wangu ambao Yesu atawachukua nitawakaribisha hatimaye nyumbani. Na baada ya hayo kuonyeshwa Henoko, Mungu akamwambia, imetosha sasa wewe kuwepo duniani, hatimaye karibu nyumbani. Akamchukua na kumpeleka mbinguni, akiwa amefunuliwa siri zote za ukombozi, akiwa amefunuliwa kila kitu kilichokuwa kinaendelea, akiwa amefunuliwa mwanzo mpaka mwisho wa historia ya ukombozi. Maana tayari kwa imani Henoko hakwenda mbinguni kwa jitihada, alienda kwa imani. Na baadaye Mungu baada ya kuwa amemfunulia kila kitu akamkaribisha nyumbani. Kama vile mimi na wewe tukimkiri Kristo leo na tukaamua kujikana nafsi na kusalimisha maisha yetu, hatimaye tutakaribishwa nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo natamani kutoa wito. Inawezekana tukaishi kama Henoko alivyoishi. Inawezekana tukazielekeza familia zetu kuishi kama Henoko alivyoishi. Nimewaambia tatizo ni mindset, ni akili tu. Henoko kwa maneno ya Mungu mwenyewe kupitia kwa nabii wake anatuambia Henoko aliamua akili yake na moyo wake kuvielekeza kwa Bwana. Mchana wa leo natamani kuona watu wanaosema Bwana imetosha. Ninatamani akili zangu na ufahamu wangu Mungu uuteke nyara. Natamani nielekeze moyo wangu na akili zako kwako Bwana. Nisitoe mguu wangu bila maelekezo yako. Ninatamani kielelezo cha Henoko kiwe kielelezo changu, na umesema kupitia nabii wako hata sisi leo inawezekana. Nadhani kwa mimi Mwana Sakina inawezekana, unaweza ikiwa utaamua mchana wa leo. Ni wangapi mchana wa leo wanasema Mungu nisaidie, natamani nami nielekeze akili yangu na moyo wangu kwako? Nyosha mkono, simama tunapoenda kuomba. Kwaya njoni muimbe wimbo namba 30, tutaimba tunapojielekeza kwa Mungu. Ngoja niwaambie, wiki mbili zilizopita nilikuwa pale kwenye makao makuu yetu ya kanisa na nikaingia kwenye Ellen G. White Estate. Mama White alipenda sana kuimba. Maisha yake, wimbo wake ulikuwa ni wimbo namba 30. Kwa nini? Alikuwa akipitia mapambano makali kila nyakati na kila nyakati alijihitaji kujisalimisha mikononi mwa Mungu. Wimbo huu nimekuta na upenda sana muda mwingi kuimba. Nilikuwa nikiupenda kuimba, lakini nikashangaa siku ile nafika pale naambiwa wimbo huu ndio ulikuwa wimbo mama wa Ellen G. White.
Kila wakati alikuwa akiimba wimbo namba 30. Pambano linapozidi kuwa kali, akili yake iliposumbuliwa na yule mwovu shetani. Shetani aliattempt kumuua mara tatu Mama White wakati anapambana yuko kazini. Na hivyo wimbo wake ukabaki kuwa huu: Yesu nipendaye, kwako nitajificha. Maisha yetu yasipofichwa ndani ya Kristo, akili yako usipoificha ndani ya Kristo na moyo wako, unaweza kufanya mambo mabaya kuliko hata mpagani. Usikose somo la kesho na masomo ya kesho mfululizo kuonyesha namna ambavyo shetani anatamani tu kutuwinda na kutuharibia mpango wa wokovu. Kwa nini mchana wa leo usiziambie akili zako unajisalimisha kwa Yesu? Jisalimishe kwa Yesu mchana wa leo. Mwachie Yesu akili zako na moyo wako. Halafu mwambie Yesu akufundishe nini uone, nini utazame. Ngoja nikwambie, sisi wachungaji tutakuambia makatazo mengi mno hayatakusaidia. Ila ukimwambia Mungu, nisaidie Baba, nini niangalie, nini nisiangalie, nini Baba nifanye, akili zangu ziteke, makatazo yako yote nisaidie niyafanye. Ukijielekeza hivyo na ukatia nia, Mungu anakusaidia. Juzi tulisoma hii nukuu na mchana nadhani nitaisoma tena kwa sababu ya muda. Mungu jamani, hawezi kukosea, sio mwenye sio mwenye roho mbaya kwamba eti wewe uhitaji msaada akunyime. Mungu hawezi kukunyima msaada, hawezi. God is too wise to err. Mungu ni mwenye hekima mno, hawezi kukosea. Akili yako unaielekeza nini mchana wa leo? Henoko alisema, akili yangu naielekeza kwako Bwana, moyo wangu nauelekeza kwako. Lakini mchana wa leo huenda kuna mtu mmoja anasema imetosha kuishi maisha haya ya dunia, najisalimisha kikamilifu kwa Mungu wangu, akili na moyo wangu na maisha yangu nayatoa kwa Kristo. Natamani nimtolee Kristo maisha yangu kwa njia ya ubatizo. Kama uko mahali hapa, wachungaji tupite mbele. Wakati kwaya hii inaimba wimbo huo, tafadhali tembea uje mbele, wachungaji wakushike mkono. Ikiwa unasalimisha maisha yako kwa Kristo, natamani Kristo akusaidie, Kristo akutie nguvu, Kristo akuokoe na hatimaye ubatizo. Tembea uje mbele, wachungaji wako tayari kwa ajili yako. Njoo, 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 wala usiogope, tembea uje. Mungu awabariki sana. Unapojitoa. Tembea uje mbele. Wanaojisalimisha kwa njia ya ubatizo, tembea uje mbele. Tembea uje mbele tukuombee ombi la baraka mchana wa leo. Wewe ambaye unajitoa kwa ajili ya ubatizo.
Ngome nyingine sina, nategemea kwako. Usinipite Bwana, nipe neema yako. Ninakuamini,
Tafadhali, wewe unayefanya maamuzi ya kubatizwa, bado muda upo, njoo.
Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
Pasta Mshamba, karibu uwaweke mikononi mwa watu. Pasta anapoomba, hebu tafakari ndani ya maisha yako. Akili yako umeielekeza wapi? Elekeza akili yako kwa Mungu leo, ili ukusudie kutembea naye. Baada ya kambi hili, azimia ndani ya moyo wako. Mchungaji anapoomba, jisalimishe kikamilifu mikononi mwa Mungu. Mungu wetu ni mwenye huruma na rehema. Anatamani tujiandae kwa ajili ya marejeo ya Kristo ili hatimaye atupokee mbinguni. Omba, mtumishi wako anapoomba, jisalimishe mikononi mwa Mungu. Karibu Pastor.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliyetuumba, Mungu ambaye baada ya mwanadamu kuanguka dhambini ulitukomboa kwa thamani kubwa ya kafara ya Yesu msalabani, jina lako na litukuzwe. Tunakushukuru tena mchana wa leo kwa upendo wako mkuu uliouonyesha kwetu kupitia ujumbe wa mchana wa leo. Umemtumia mtumishi wako kama chombo, ukiongea nasi kwa lugha laini, ukitamani tusikie, alafu tufanye maamuzi sahihi. Baba mwema, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu neema uliotupatia ya kushikilia uhai wetu mpaka kutupatia mchana wa leo na kutusikizisha ujumbe mzito wa kuamua kutembea pamoja nawe kama Henoko, jina lako na litukuzwe. Ombi langu la pekee mchana wa leo, kwa sababu umeruhusu nikasikia, akasikia, tukasikia, tusaidie ujumbe huu usipite bure. Kila mmoja unajua ndani ya moyo wake, ndani ya akili yake, vile alivyokuwa anafikiria. Unajua vile ambavyo tunatenda, tumekuwa tukitenda. Unajua jinsi ambavyo maisha yetu yamekushusha chini, lakini umetukumbusha mchana wa leo kutazama juu, kutazama msalaba, kujua kwamba hata hivyo, hata kama tukifanya jambo lolote kwa kujificha, wewe unatuona. Henoko alijua kwamba chochote kile ambacho ni kigumu kwake, akikuambia unamsaidia. Na ndivyo ulivyofanya. Aliogopa dhambi Maana alijua akitenda wewe unamuona na hupendi dhambi. Nasi mchana wa leo umetukumbusha. Baba, ninaomba kwa ajili ya baba fulani, kwa ajili ya mama fulani, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya mtoto ambaye mchana wa leo anaamua kukuangalia wewe, anaamua kukupa maisha yake bila kujali jana na juzi alikuwaje. Pokea ombi la mtumishi wako. Mungu wa mbinguni, tunaomba utuumbe upya. Tunaomba ubadilishe mioyo yetu. Tunaomba utusaidie kufanya maamuzi ya kuseti akili zetu kwamba wewe unaweza kutushindia. Kifo chako msalabani ni kwa ajili ya mdhambi. Hata kuzaliwa kwako ni kwa ajili yetu. Mathayo 1:21 inasema ulizaliwa kwa ajili ya kuokoa watu wako na dhambi zao. Na watu hao ni mimi na yule. Mchana wa leo tusikie tunapokuja kwa imani, tukiomba utusamehe, tukiomba utupatie ushindi. Dhambi yoyote isiendelee kutawala katika maisha yetu. Tufanye tuwe wapya. Tunapoenda kumaliza ibada ya mchana wa leo, tunapoenda kumaliza maombi haya, tunaomba kila mmoja mpatie ushindi. Tukatembee tukiwa washindi, tukijua kwamba kwako yote yanawezekana. Kama ulimshindia Henoko, unaweza kutushindia. Tusaidie kuwa Wakristo, Wakristo wa kweli, sio Wakristo wa jina. Na jina lako litukuzwe. Asante kwamba umetusikia. Asante kwamba utaendelea kumbariki mtumishi wako. Utampatia tena ujumbe mwingine. Lakini Baba, ombi la pekee, kama hubiri hili litakuwa la mwisho kwa mmoja wetu tuliosikia, likatoshe kwa ajili ya kuokolewa. Naomba kwa imani kwa jina la Yesu, amina.
Makambi mtaa wa Sakina 2024. Makambi mtaa wa Sakina 2024. Makambi mtaa wa Sakina 2024. Mjanyanyuka jamani. Haya, wangapi wamebarikiwa na somo la mchana wa leo? Kwa hakika hata mimi nimebarikiwa sana, na hata wewe mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Mabatini Adventist, kwa hakika hata wewe pia umebarikiwa sana. Na huu ndio mwisho wa ibada katika mchana wa leo, lakini pia tunaelekea katika mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Hatuna tena la ziada. Wanaofanyikisha matangazo haya kwa uhakika kabisa mubashara, nyuma ya kamera ni Eunice Petro, mchanganya picha ni Salome Robert, mtangazaji wako ni mimi Meresiana Charles. Tukutane tena hapo baadaye.
Halo.
Tangaza ujumbe wa kuja kwa Bwana wetu ni Amka, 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 tangaza ujumbe wa kuja kwa Bwana wetu. Ni kitambo tutamwona Bwana Yesu akija kwa utukufu kama mfalme. Watakuja wote, mataifa wataona nuru yake Bwana Yesu, mwanga utakaofukuza giza. Yesu, nyota ya asubuhi ya angaza, waliokombolewa wataimba nyimbo za shangwe wakimsifu Bwana alivyowakomboa kutoka dhambini. Nenda leo, sema kwa mataifa wajue habari njema sasa, siku ya Bwana ikaribu, pazeni sauti zenu enyi kundi la Bwana. Watakuja wote, mataifa wataona nuru yake Bwana Yesu, mwanga utakaofukuza giza. Yesu, nyota ya asubuhi ya angaza, waliokombolewa wataimba nyimbo za shangwe wakimsifu Bwana alivyowakomboa kutoka dhambini. Askari wa Bwana usilale, piga mbiu, piga panda ya Injili, siku ya wokovu wetu imekaribia, tuwe tayari tukimngoja. Watakuja wote, mataifa wataona nuru yake Bwana Yesu, mwanga utakaofukuza giza. Yesu nuru, nyota ya asubuhi ya angaza, waliokombolewa wataimba nyimbo za shangwe wakimsifu Bwana alivyowakomboa kutoka dhambini. Nyota ya asubuhi ya angaza, waliokombolewa wataimba nyimbo za shangwe wakimsifu Bwana alivyowakomboa kutoka dhambini. Uhuru hatimaye tumeupata, ushindi hatimaye shangwe kuu. Ni shangwe kuu, ni shangwe kuu, ni